Biashara za watu.
Naam, kwa habari za hivi sasa na ambazo ni za kuhuzunisha ni kwamba kumetokea moto na ambao umeteketeza nyumba kadha wa kadha eneo la Mlolongo katika kaunti ya Machakos masaa haya haya ya saa 7, ambako inabainika kwamba ule moto bado haijajulikana chanzo cha ule moto, lakini ule moto kufikia sasa bado hujaweza kuzimwa, huku gari la wazima moto likishindwa kufika hata baada ya lisali moja kuisha, kitu ambacho kimefanya wengi wa kazi kuleta noma pale, huku wakikashifu serikali ya kaunti ya Machakos kwa kuchelewa kufanya vile. Ni kitu ambacho tunaendelea kufuatilia na pindi tu tutakapopata habari zaidi tutakafika hapa kukujuliza na kufahamisha nini ambayo inaendelea. Itakumbuka kwamba mikasa mingi ya moto ambayo imekuwa ikitokea hapa nchini Kenya haijakuwa ikishughulikiwa kwa haraka, kitu ambacho kimekuwa kikileta hasara tena zaidi ya saa kwa wanabiashara, watu wa kazi ambao wako pale na pia maofisi kubwa kubwa, kwani hiyo moto wakati mwingine pia inafikia ofisi kama za serikali vile na pia maofisi ya mabenki na biashara zingine. Hivyo ni kwamba kufikia sasa wananchi ndio wanaojaribu kuzima ule moto wakitumia chochote kile wanaweza kutokana na uhaba wa vifaa vizuri vya kuzima moto pale. Lakini ni habari tutakufuatia kwa kina na tena kwa undani tena zaidi kufahamisha. Newsbreak Kenya tuko ndani na tunahakikisha kwamba unapata kufahamu yanayojiri kutoka kila kona ya nchi yetu ya Kenya.
Mbona namba osa video kamwe? Etela banini? Kuka. Kuiba mundu avoka. Simeingia nini?